Kama nasikia Mo popote pale Mo ulipo, Mohamed Dewji Mo, tunaomba kama dirisha dogo avunje benki, atuletee beki namba 2 mwingine asaidize na Kapombe. Kapombe anarejea, tunajua. Leo tumefungwa kwa kupitia kwa Erasto Nyoni na leo tumefungwa kwa Juma Ngunda amesababisha mechi leo kupoteza.
Ngunda tena?
Yeah, Juma Ngunda amesababisha mechi leo. Ameacha mawinga yote nje. Mawinga Simba amecheza winga mmoja. Amecheza na Okra. Acha niongee, tulia. Tulia niongee. Maono yangu pia mimi najua. Mimi sio mwigizaji, mpira nimecheza. Wapi? Tulia. Unasikia? Tulia toka kile wewe. Unasikia? Watu tafadhali sasa wewe. Nasema hivi.
Anaongea ukweli.
Na naongea ukweli. Mimi mpira nimecheza. Nimecheza. Na mpira naujua. Benchi la ufundi kama benchi wameuza waseme. Waseme Simba hawezi kucheza kwa kutumia winga moja Okra kabla ya mpira. Simba alikuwa anaweza kuchezesha mabeki watatu.
Benchi la ufundi linahusika.
Inonga akacheza pale nyuma. Enoke huyu nani Onyango, Inonga na Inajuu na Kennedy Juma wangecheza mabeki watatu.
Mbona mlivyokuwa mkishinda haya mlikuwa mzungumzi, mlivyokuwa mkishinda haya mlikuwa myasemi. Mlivyokuwa mkishinda haya mbona mlikuwa myasemi? Kwa nini?
Tumeongea kwa sababu Simba amecheza bila winga. Winga ametumia winga moja. Mawinga Peter Banda huko nyuma. Peter Banda huko benchi. Huyu Sako huko benchi. Unawasubirisha nini? Dakika 60. Bado wachezaji wataingia mawinga kukimbiza.
Nini kifanyike pengine? Nini kifanyike?
Kilicho kufanya Juma Ngunda ile tafakari. Na nimeagiza hii salamu iende kwa uongozi wa klabu ya Simba. Wakae watathmini, wafikirie mwezi wa kwanza Erasto Nyoni na John Bocco hatuwataki Simba. Hatuwataki, waondoke. John Bocco na John waondoke.